Yes, of course, mimi twali karibu yangu na Kisugu Mikoi, tupige na story, atueleze namna ambavyo ameona ligi kuu, mambo yametaradadi. Kisugu, tuko vizuri?
Tuko njema, tuko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumatatu nyingine joto limekuwa kali katika jiji la Dar es Salaam, lakini otherwise ndio matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaamini siku zote katika kheri min Allah, shari min Allah. Vile ambavyo tunavyoamka sisi wanadamu ndivyo ambavyo Mungu mwenyewe ameamua wanadamu tuamke. Akishaamua kwamba leo Kisugu amke na afya mgogoro, utaamka hivyo. Akishaamua kwamba amke na afya njema itakuwa hivyo. Akiamua leo kuwa na joto kutaendelea kuwa na joto, akiamua leo kuwa na mvua, mvua. Na ndio maana katika imani tunasema kheri min Allah, shari min Allah.
Ramadhani ya pili kwa tatu.
Yes, ni Ramadhani ya pili kwangu mimi binafsi, ni Ramadhani ya pili, lakini kikubwa tuchukue nafasi hii kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kumrejea sana Allah, kwa sababu lazima tuamini katika dunia tunapita. Leo hii unaweza ukatembea Tanzania nzima au dunia nzima usikute kaburi lenye miaka mia, usimkute mtu mwenye miaka 150. Lakini leo miguu yako mitano tunaweza kukuta kaburi la miaka 200. Nini maana yake? Inakuaminisha kwamba hii dunia tunafanyaje? Tunapita. Kwa hiyo kikubwa kama wanadamu katika kipindi kama hichi kumrejea Mwenyezi Mungu, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, mimi nafikiri itakuwa jambo jema, ni jambo la msingi sana.
Kisugu, Dar es Salaam, Mzizima Dabi, mambo hayakuwa mazuri, sare ya 2-2, lakini mmeenda dhidi ya Coastal Union Arusha, mmefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0. Des Mukwala amerudi mara tatu na kufikisha hat-trick ya tatu. Hat-trick mbili zikiwa zimefungwa Yanga, hat-trick moja ikiwa amefunga Simba. Kuna matokeo yale yamerudishwa kwenye fomu ya race yenu ya ubingwa.
Kwanza sisi hatukupoteza focus ya ubingwa baada ya kupata suluhu na Azam Football Club. Hatukupoteza focus ya ubingwa. Sisi Simba tuna mambo mawili mwaka huu ambayo kila mwana Simba haya mambo yanatakiwa yabaki kwenye kichwa chake. Jambo la kwanza tunakubaliana kwamba tunajenga timu. Lakini jambo la pili tunakubaliana kwamba tunahitaji pia ubingwa wa ligi ya NBC. Moja, kwa nini tunasema tunajenga timu? Ndio timu pekee Afrika Mashariki na ya Kati iliyokwenda kufanya lishafu kubwa katika kufanya registration ya wachezaji. Tumeingiza zaidi ya wachezaji 12 wapya kwenye timu. Na bahati mbaya, bahati nzuri, baada ya kuingiza wachezaji 12 wapya, lakini pia tukaingiza technical bench lipya. Maana yake katika uasilia wachezaji 28, ukichukua wachezaji 13 pamoja na technical bench, kwenye asilimia ukiigawa unaipata 49 kwa 51. Maana yake difference yake sio kubwa. Kwa hiyo hii ndio ikatupelekea kuaminishana wana Simba na kukubali wana Simba kwamba tunajenga timu. Lakini kwa nini tunajenga timu? Ndani yake tunahitaji ubingwa. Tunaamini moja katika vilabu vikubwa Tanzania ni Simba. Tunaamini katika vilabu bora barani Afrika ni Simba. Ubora na ukubwa unakuja pale ambapo timu inapokwenda kukusanya mataji pindi endapo inapokwenda kushiriki katika hayo mashindano. Kwa hiyo tunaamini timu bora na timu kubwa, moja ya sifa ni kukusanya mataji hayo ambayo yako mbele yake kuwashindania. Na sisi mataji yaliokuwa mbele yetu, moja ni NBC. Mataji yaliokuwa mbele yetu, moja ni CRDB Federation Cup. Mataji yaliokuwa mbele yetu, moja shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nia na mazumuni kuona tunakwenda kupata tournament ya mashindano. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunajenga timu, lakini ndani yake tunahitaji ubingwa.
Kwa namna mnavyokiona kikosi chenu, matumaini mnayaona?
Yes, ubora wa kikosi mwandishi wewe mwenyewe umekuwa shuhuda. Tuna muda mrefu tumezoea fullback ya kulia kumuona Shomari, fullback ya kushoto kumuona Mohamed Hussein Tshabalala. Juzi mwalimu amekwenda kufanya rotate juu ya wachezaji wetu. Tumemuona Naoma, tumemuona Kinjiri, na tumeona mfumo wa Simba namna ambavyo ulivyokwenda kucheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo mimi naamini tuna timu bora, tuna kikosi bora na tuna kikosi kipana ambacho mwalimu kinampa nafasi uwanda mpana kwenda kuchagua. Lakini licha ya ubora wa Simba, registration iliyofanywa na management ya Simba, lakini pia umekwenda kudhihirisha na kuonyesha ubora kwetu sisi mashabiki kwamba fulani akikosekana haina maana kwamba Simba itakwenda kuyumba. Mara nyingi mwalimu anaanza na pati yake, mara nyingi ataanza juu na Ngoma, chini ataanza na Kagoma. Lakini angalia juzi mwalimu alikwenda kufanya shafu. Juu ameanza na Ateba na nani na Fernandes Debora, chini akaanza na nani? Na Kagoma. Lakini pia kwenye football, kwa sababu ni science, mpira mechi inamhitaji mchezaji. Kwa nini nasema mechi inamhitaji mchezaji? Approach ya game inategemea na namna ambavyo opponent wako alivyo. Mechi ina mahitaji kwamba mechi hii inamhitaji mchezaji wa aina gani. Nizungumzie na mechi na Coastal Union ya Tanga. Moja katika vilabu na wachezaji wenye umri mdogo ni Coastal Union ya Tanga. Unapokwenda kucheza na timu ambayo 80% na vijana wadogo, maana yake lazima ukubali unakwenda kukutana na timu ambayo muda wote inakimbia katika kiwanja. Je, wapeleke watu wa aina gani kukutana na timu kama hiyo? Na ndio maana na wewe unalazimika, lazima upatikane na watu ambao watakufanyaje? Watakaokimbia. Sasa inategemea ukikutana huyu fullback anakimbia na huyu wing anakimbia, sio? Sasa hapa individual inakwenda kukuokoa juu ya watu ambao watakutana katika hiyo flanks. Juzi mmemwona Duchu, ni mechi ya pili nafikiri anakuja kucheza. Na mechi zote amepata bahati, amefanyaje? Ameassist. Hii inaonyesha namna ambavyo mwalimu alivyokuwa na uwanda pana kuchagua wachezaji. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Simba, tuna wachezaji bora, lakini ubora huu unategemea kwenda kuwaona pale endapo mwalimu anapoenda kuamua na kuona namna ambavyo mahitaji ya mechi nani inamhitaji. Dese Mukwala ni mchezaji ambaye hivi sasa anazungumza naye na magoli 8. Lakini ni mchezaji ambaye Simba amecheza kwa masweka wa Simba, amecheza kwa muda mchache, ana dakika 815 tu, lakini ana goli 8. Huwezi kumlinganisha na Ateba ambaye ana dakika zaidi ya 1100 na something, ana goli 8. Ateba ana dakika 815, ana goli 8. Lakini kwa nini anaanza Ateba? Inawezekana mechi nyingi ambazo tunakutana naye opponent wetu zinamhitaji kuanza na Ateba kuliko kuanza na Mukwala. Kwa hiyo kwenye football, cha kwanza watu tunaopenda mpira tuamini kwamba mpira ni science. Tuamini kama mpira ni taaluma. Kuna muda mwingine ali lazima tukubali, tuamini wanataaluma ambao wao waliokwenda kusomea juu ya hiyo kazi. Simba tuna mwalimu bora. Dese ukimzungumzia ni mchezaji ambaye sifikirii kama ana mechi zaidi ya 2 au 3 alizocheza dakika 90 au aloanza kwenye first level. Leo lazima tujiulize why, kwa nini mechi ya Coast mwalimu anaanza na Dese? Mimi naamini mwalimu aligundua center back ya Coastal Union ni watu ambao muda mwingi wanapenda kucheza kwenye eneo lote la uwanja. Lazima tumweke defense nani striker ambaye mwenye uwezo wa kwenda kuhimili hiyo hali. Kwa hiyo nimsifie mwalimu, lakini nimpongeze Dese Mukwala. Kwa nini nampongeza Dese? Moja, wachezaji hawa unapokaa pale bench hutakiwi kuumiza kichwa. Kwa nini mwalimu anipange? Focus siku mwalimu akinipanga nimuonyesha kwamba mimi nina kitu. Kwa hiyo kwenye mechi ya juzi mimi naamini Dese kuna jambo kubwa amekwenda kumshawishi mwalimu Fadlu kwamba mimi nina haki ya kufanyaje? Ya kuanza. Juzi fullback wetu wa kulia unani? No, Duchu amekwenda kumuonyesha mwalimu kwamba pia na mimi nina nafasi ya kwanza. Hiyo ndio timu bora. Hao ndio wachezaji bora. Kaa benchi, mwalimu akikupa nafasi kwenda kuonyesha kile ambacho ulichokuwa nacho na kwenda kumshawishi mwalimu ambaye akupe nafasi uweze kuanza katika hiyo mechi.
Kisugu, story ambayo ilikuwa trending ni Faisal kuvaa jezi ya Simba. Kwanza ilikufurahisha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ilimpendeza kwa namna ukimtazama Faisal akiwa katika uso wa mnyama.
Ilinifurahisha Faisal kuvaa jezi ya Simba kwa sababu nilijua alijistiri. Kwa sababu moja katika vijana waumini wa dini ya Kiislamu ni Faisal. Na utaratibu wa imani Faisal anaujua. Kwa hiyo kwenye football kuna kitu kimewekwa fair play. Bahati mbaya Faisal siku ile hakuvaa singlet. Baada ya kuvua ile jezi kubadilishana na mchezaji wa Simba, akaona kiungwana lazima nivae jezi ya Simba nijistiri. Kwa hiyo kilichonifurahisha zaidi Faisal kuamua kujistiri katika ile siku. Lakini Faisal ana damu ya nguo, kila jezi akivaa siku zote inampendeza.
Kwa mnatamani avae rasmi
Ali lazima niseme. Na hii sisemi tu kwa sababu ya Simba. Nasema kwa sababu ya mashabiki wote wa football Tanzania na bara zima la Afrika. Hakuna shabiki asiyependa ndani ya timu yake kuwa na Faisal Salum Feitoto. Hayupo. Ukimwona shabiki hata anaongea kwenye mdomo, lakini ndani ya nafsi yake anajua ubora wa Faisal Salum. Moja katika viumbe duniani alivyovileta Mungu kuvipenda Simba Sports ni mimi. Moja katika siku zote nikilala nikiamka, baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu, moja Mwenyezi Mungu nampelekea pendekezo kumpeleka Faisal kufifia ndani ya moyo wake kuja kuitumikia Simba Sports. Wallahi katika dua ambalo naliomba usiku na mchana ni hilo.
Faisal aje Simba.
Simtamani kwa sababu Faisal ni Mpemba.
Anatoka Kizimkazi. Simtamani Faisal kwa sababu rangi yake inakwenda kufanana na Mtume. Kwa maana Mtume alikuwa mweupe na Faisal mweupe. Nampenda Faisal kwa sababu ya miguu yake inanipa radha namna ambavyo anavyojua kulisakata kabumbu.
Timu aliochezea ishatolewa kwenye
Ana vitu vyote Faisal. Ball skills, physical fitness, ana individual player, ana kila kitu Faisal Salum. Leo Faisal sio Simba tu. Nenda kawaulize Nkana Red Devils ya Zambia. Nenda kawaulize Kaizer Chiefs. Nenda kaulize Mamelodi. Nenda kawaulize Raja Casablanca. Kila mmoja anatamani kuona Faisal Salum. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuhakikishia Faisal katika kali yake atakuja kuchezea Simba. Iwe mwakani, iwe miaka mitano, Faisal atakuja kuchezea Simba. Na mwaka Faisal akuja kuchezea Simba, kuna pati mbili za kutana Simba. Hii video iweke. Pati mbili au pea mbili za kutana Simba. Faisal Salum na Mbwana Samatta watakutana Simba mwaka mmoja. Faisal Salum, Mbwana Samatta captain watakutana kwenye kikosi cha Simba mwaka mmoja. Miaka si mingi. Sifikiri kama itazidi miaka mitatu.